Hustler hao kwa sasa. Rais William Ruto ataongoza uzinduzi wa hazina ya Hustler hapo kesho na kuwapa fursa wafanyabiashara ndogondogo kupata mikopo kwa bei rahisi kutoka kwa serikali. Uzinduzi huo hata hivyo unafanyika wakati ambapo maswali yameibuka mengi kuliko majibu, haswa kuhusu usimamizi wa hazina hiyo kisheria na zitakapotoka fedha hizo kesho, hata kabla ya bunge kupitisha bajeti ndogo iliyotarajiwa kuainisha mipango ya serikali kifedha. Ibrahim Karanja ana maelezo zaidi.
Serikali imethibitisha kuendelea na mpango wake wa kuzindua hazina ya Hustler hapo kesho inayonuia kutoa mikopo kwa bei rahisi kwa wafanyabiashara wadogo. Waziri wa mashirika na biashara ndogo ndogo Simon Chelugui leo hii amezuru eneo la Green Park Terminus kutakakofanyikia uzinduzi huo Jumatano.
Many Kenyans are waiting for it. Many Kenyans out there have been, some of them have been closed out of the financial circle, and tomorrow is their day.
Uzinduzi huo unafanyika siku chache baada ya waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u kuondoa kikomo cha shilingi bilioni 50 iliyokuwa imetajwa kuwa kiwango cha juu cha hazina hiyo. Mabadiliko hayo kupitia notisi ya sheria nambari 213 ya mwaka 2022 sasa inaipa bunge uhuru wa kuamua kiwango cha fedha kitakachotengewa hazina hiyo. Waziri Simon Chelugui akikwepa kueleza sababu ya hatua hiyo.
Why don't you allow me to give you that answer tomorrow?
Okay, gentlemen. Rais William Ruto alitaja hazina hiyo kama msingi wa kampeni zake alipokuwa akijipigia debe kuingia Ikulu. Hata hivyo, tayari kuna maswali ibuka kuhusu zitakakotoka hela hizo zitakazozinduliwa kesho, ikizingatiwa kuwa bunge halijapitisha bajeti ndogo na bajeti ya mwaka wa kifedha 2022-2023 iliyosomwa chini ya serikali ya Rais Uhuru Kenyatta haikuzingatia fedha hizo za Hustler.
The launch will explain the source and the cause of the funds. The funding is an issue, it's a multi-agency approach. My role is to implement the fund, and Treasury and the financial institutions execute or source for money. But even beyond that, we are encouraging institutions to match this fund. We are encouraging development partners to come along with us because they have been looking for an avenue to support the people at the bottom of the pyramid.
Pia kuna swala la sheria itakayothibiti usimamizi wa hazina hiyo. Kilicho kwa sasa ukiwa ni mwongozo uliochapishwa na Waziri Profesa Ndung'u, japo kunao wanaosema kuwa hazina hiyo ilihitaji sheria kutoka bungeni.
This fund has gone through all the legal processes. We tabled and submitted these regulations after they were passed by cabinet before a House committee delegated legislation. I personally sat in that meeting, submitted the regulations, went through the public participation, received over 2,200 comments, and all those comments have been incorporated. These are the legal processes that we assigned ourselves through the new constitution. The Committee on Delegated Legislation has given us the go-ahead.
Japo kuzinduliwa kwa hazina ya Hustler hapo kesho inachukuliwa kama goli kwa serikali ya Rais William Ruto, uzinduzi huu unakuja wakati wa maswali mengi kuliko majibu. Maswali ambayo wengi wanatarajia kwamba rais atayajibu kesho katika uzinduzi huu. Ibrahim Karanja, NTV, Nairobi.